Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. I'm Elder Cosmin E.
Haleluya.
Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Tunanyenyekea kwa mbele yenu.
Hallelujah. Where Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
This is part 5 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 5 ya somo letu.
God did it.
Bwana Mungu alitenda.
God did it.
Bwana alitenda.
And we like for you to, could you please turn your Bibles to Genesis 3:1.
Mungu alitenda. Sasa hivi tuko kitabu cha Mwanzo 3:1.
Genesis 3:1.
3:1.
And we're going to, in continuation of our lesson.
Katika kuendelea somo letu.
And I want you to read verse 1 and 2, please.
Tasoma 1 na 2. Tasoma katika jina la Bwana. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. That's it.
And verse 3, please.
Na 3, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Praise the Lord. Genesis 3:1. Now the serpent was a subtle than any beast of the field which the Lord God had made. Amen. Subtle, he was sly, he was cunning,
Alikuwa ni mjanja, mdanganyifu, mwenye hila.
he was artful, he was slick,
Alikuwa yani ni kama tunamuita ni mdanganyifu sana.
he was deceptive. Amen. God described the devil as a deceiver.
Mungu anatuelezea shetani kwamba ni mdanganyifu, mlaghai,
Amen. Satan got quite a few names, but one of them is deceiver.
ni mdanganyifu. Ana sifa nyingi, lakini hiyo ni mojawapo kubwa sana.
Amen. Praise God. Number 2, and the woman said unto the serpent, we may eat of the fruit of the trees of the garden, but the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest you die. Amen. So God gave instruction to Adam and Eve that they can have any and everything that's in the Garden of Eden. And that, hallelujah, God has given them control, have given them, hallelujah, not just control, but they had precedent over everything, the animals and the creeping, crawling thing, the things of the sea. But God gave them instruction concerning the tree of knowledge and the tree of life, that not only that if you eat of it, if you touch it. See, many times we read the scripture, it said, if you eat of the tree, you will surely die. But here in the scriptures, the Lord is saying in the third verse, he says, God has said, she said, God has said, ye shall not eat of it,
Yaani mstari wa 3 hapa, mwanamke alisema sio tu kula bali hata kugusa.
neither shall you touch it,
Hata kugusa, mwanamke anasema aliambiwa usije akafa.
lest ye die. Amen. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Read 4, please.
4 inasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Read 5.
Uongo wa kwanza huo. 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Verse 4. And the serpent said unto the woman, ye shall not surely die. For God know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be open, and ye shall be gods, knowing good and evil. Hallelujah.
Hallelujah.
So the enemy, he comes. We have to be careful that we do not allow the enemy to persuade us to do anything against God.
Yaani inabidi tuwe waangalifu, tusiruhusu shetani kutushawishi kufanya chochote kile dhidi ya Mungu.
God said, blessed are those not only that believe and have not seen, but at the same time, God, when it comes down to being faithful and obedient,
Mungu anajua katika kuwa mwaminifu na mtiifu. Mungu amesema heri wale walioamini na wakuona.
amen, whatever God tell you to do, you do it.
Chochote Mungu anachokwambia ufanye, wewe ufanye. Hata kama ukielewi, utachekwa, utaonekana mshamba, wewe fanya.
Again, as we said in the scriptures before and other teachings, the Lord said, let no man deceive you,
Unaona katika mafundisho mengine yaliyopita tumeshasema usikubali mtu akakudanganya.
and to let no man steal your crown.
Usiruhusu mtu akakunyang'anya taji yako, akakuibia taji yako.
But here's the enemy, here's the devil. He's coming and he's saying, no, you won't die. But he know that if you eat of it, you will be as God. You will know good from evil. Hallelujah.
Akamwambia wakila watajua mema na mabaya.
Now, this is where we get in trouble.
Hapo ndipo tunapoingia kwenye matatizo.
Let this be an example of what happened in the garden with Adam and Eve.
Hapa tuone ndio hiyo mfano kwetu, fundisho kwetu, kilichotokea katika hii bustani ya Adamu.
Amen. I want you to read verse 6, just verse 6 and stop there.
6, nitasoma katika jina la Bwana. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Amen. This is how you become a partaker of somebody else's sin.
Hapo ndipo unapokuwa kwenye tatizo la kushiriki kwenye dhambi ya mtu mwingine.
Here it is. It says, and the woman, hallelujah, and when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof, and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat.
Yaani
Okay. God warned them that if you eat of the tree of knowledge and the tree of life, you shall surely die.
Mungu alishawaonya, ukila kwenye mti huu utakufa.
She listened to the enemy,
Kamsikiliza adui,
and she defied God, and she looked at that tree, and it looked so good.
akakiuka kumtii Bwana amri ya Mungu aliyopewa.
And she not only touched the tree where God said not to touch the tree, because she testified that God said, if you eat of it and if you touch it, you're going to die.
Akaanza kutamanishwa na kushawishika sasa na mambo ya kimwili. Haya yote ni ya kimwili. Mwenyewe alishuhudia kwamba ameshaambiwa asiguse wala asile, akila atakufa.
But she let the enemy persuade her to defy God.
Akaruhusu shetani amshawishi amkiuke Mungu, asimkumtii Mungu.
She just got to have it.
Yaani lazima atwae yale matunda.
And she did. She took it, she ate it, and she gave it. She shared it. The Bible says she gave it to her husband, and he did eat.
Na hapa tunaambiwa akampa na mume wake naye akala.
Now, they're both wrong,
Wote wamekosea.
because God made Adam first, and God gave him authority to name everything in the garden. And God gave, just like he gave the woman instruction, he gave the man instruction. If you eat of these trees, you shall surely die.
Kama alivyompa maelekezo mwanamke, alimpa maelekezo naye Adam mwanaume kwamba ukila mti huu utakufa.
Hallelujah. And their eyes were both open, and they knew that they were naked. And they sewed fig leaves together and made themselves apron. Read that, please.
Wakafumbuliwa macho ya wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Amen. So they knew that they were naked. Where the Bible said in the early scriptures that they were naked before God and weren't ashamed.
Unaona, kabla ya hapa walikuwa wakiwa hawana nguo mbele za Mungu, hawakuwa ona haya yoyote.
Amen.
Lakini sasa hivi sasa wakaona haya.
That goes to show that it talks about the innocence of hallelujah, of their appearance and how they were before God.
Yaani hapa inatuelekeza jinsi ambapo walikuwa hawana hatia, hawana mawaa ndani yao, mbele wako wazi mbele za Bwana.
Spiritually, the Bible says that everything is naked before God.
Kiroho tunaambiwa siku zote kwamba kila kitu kiko wazi mbele za Mungu.
You can't hide nothing from God.
Huwezi kumficha Mungu kitu chochote.
God is, hallelujah, omnipresent. He's everywhere.
Mungu yuko mahali popote.
Even though he said high, he looks low.
Japo yuko juu, anaangalia chini.
He searches the hearts, amen, of men.
Anachunguza mioyo ya wanadamu.
And the word of God said he know, hallelujah, what he put in man because he created man.
Na neno la Mungu linasema anajua alichokiweka ndani ya mwanadamu kwa sababu amemuumba mwanadamu.
The scriptures say before you even think it, God know your desire.
Maandiko yanasema kabla hujawaza kitu, Mungu ameshajua mawazo yako.
So when they ate of the fruit, hallelujah, of knowledge, their eyes were enlightened and they saw their nakedness and they tried to cover themselves.
Unaona sasa walivyokula ule mti wakagundua kwamba hawana nguo, wakaanza kutafuta njia ya kujifunika.
Okay. The word of God said not to be a partaker of another man's sin, but at the same time, the word also said that the soul that sinneth shall die.
Tunaambiwa katika neno la Mungu tusikubali kushiriki dhambi ya mtu mwingine, na tena tunaambiwa ile nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
We can do things to not only sin against our bodies, but we can sin against God in the process.
Tunaweza kufanya vitu si tu dhambi dhidi ya miili yetu, bali dhambi dhidi ya Mungu.
We'll find ourselves sinning against God.
Tutajikuta tunatenda dhambi dhidi ya Mungu, mbele za Mungu.
Amen. Read verse 8 and 9, please.
8 na 9. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
8. And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves, hallelujah, from the presence of the Lord God in the midst, hallelujah, amidst the trees of the garden. And the Lord God called unto Adam and said unto him, where art thou? God knows where he is, but he gives us a chance to answer.
Mungu alijua wako wapi, ila ilibidi awaulize. Aliwapa nafasi ya kujibu swali hilo.
He gives us a chance to explain ourselves.
Huwa anatupa nafasi ya kujielezea.
Amen.
Amen.
Because so they hid themselves from the Lord,
Wakawa wamejificha kutoka kwa Bwana
being afraid.
wakiwa wana hofu.
Where before they wasn't afraid nor ashamed of their nakedness.
Unaona, kabla awali, kabla ya hapa walikuwa hawaogopi wala hawana haya yoyote.
Hallelujah.
Haleluya.
And God called on to him. So in 10, he said, and he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid because I was naked and I hid myself. Read that one, please. 10.
Mstari wa 10 akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Read 11.
11 inasema, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
And God said unto him, he said unto him, who told thee that thou was naked? Hast thou eaten of the tree whereof I had commanded thee that thou should not eat? God said, who told you you were naked?
Mungu akauliza hilo swali.
Explain yourself.
Na hebu jielezee, nani amekuelezea kwamba hauna nguo?
I was naked and I was afraid and I hid myself. Who told you?
Nani amekwambia yote hayo?
Huh? Amen.
Amen.
And he said, that I command you not to eat of the tree, and you ate. And so verse 12, it said, and the man said, this is the blame game now.
Hapo ndio kulaumiana kumeanza hapa.
And the man said, the woman, he didn't say Eve, which he named the woman, whom thou givest to me, hallelujah, she gave me of the tree and I did eat.
Hakutumia jina la mkewe.
Translate that, please, what I just said.
12 ikasema, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
I'm going to expound. Which was true.
Ambao ni kweli, kulikuwa kuna ukweli.
Eve, she saw it was good. She handled it. She ate it, and she gave it to her husband.
Ni kweli kwamba Hawa alimpatia mume wake ale.
13. And the Lord God said unto the woman, what is this that thou hast done? He said, he asked Eve, what have you done?
Unaona, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya?
And the woman said, the serpent, he beguiled me, he tricked me, and I did eat.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
See, the blame game.
Nikala. Kulaumiana hapo kumeanza.
The man
Hamna anayechukua wajibu wa kosa lake.
blamed the woman. It's the woman you gave me.
Mwanaume anamlaumu mwanamke, ndio mwanamke aliyepewa.
And God asked her, and she said, it was the serpent. He tricked me, and I did eat.
Anaulizwa mwanamke, yeye anamlaumu nyoka. Yani, this is where people started avoiding taking responsibility for their fault, for their sin.
Amen. And this is where the Bible says
Hapa ndipo Biblia inasema,
that if you confess your faults before God, he is faithful enough to forgive you of your sins, of your fault.
yaani kwamba tunaambiwa tukikiri dhambi zetu mbele za Bwana, mbele za Mungu, mbele za Mungu atatusamehe dhambi zetu.
But and the Bible tells us to confess your faults one to another and pray one for another.
Na mkiri dhambi zenu wenyewe kwa wenyewe na muombeane.
The effectual fervent prayers of the righteous availeth much.
Maombi ya mwenye haki hufaa sana.
But God will forgive if we just come clean with God.
Yaani tukiwa wazi mbele za Mungu.
Hallelujah. So the man blamed the woman, the woman blamed the serpent.
Haleluya. Mwanaume akamlaumu mwanamke, mwanamke akamlaumu nyoka.
But God had told the man and the woman, hallelujah, that if you eat of this fruit, you shall surely die.
Wakati Mungu aliwaambia wote wawili, maelekezo yako wazi kwamba mkila hapa mtakufa.
For if you, when you, I'm just translate what I'm saying. In 1 Timothy, the second chapter,
Tatafsiri anachosema. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2.
where in your leisure, read verse 12 through verse 14.
Kwa muda wako usome 12 mpaka 14.
Amen. And it says, hallelujah.
Amen. Inasema,
Verse 12, it says, suffer a woman not to, we're going to go to verse 13. For Adam was first formed, then Eve. Say that, please.
yaani Adamu aliumbwa kwanza ndipo Hawa.
Verse 14, and Adam was not deceived, but the woman being deceived was in the transgression.
Kwa hiyo Adamu 14.
Verse 14.
Adamu hakudanganyika bali mwanamke ndiye aliyedanganyika.
Amen.
Ngoja nisome kwenye andiko moja kwa moja ndio nitasoma vizuri.
Notwithstanding, she shall be saved in childbearing. Say that, please.
Atapata mateso katika kuzaa,
If she continue in faith
akiendelea katika imani na upendo na utakatifu
and charity and holiness with sobriety.
na hilo neno sobriety.
Amen. Amen.
Mungu anisaidie.
She should be saved if she continue in all that. But the point is it said first Adam was formed, then Eve.
Ataokolewa akiendelea katika hayo.
Amen. We know there's an order.
Tunajua kuna mpangilio.
Over the woman is the man, and over the man is Christ.
Juu ya mwanaume ni Kristo na juu ya mwanamke ni mwanaume.
And God has made the man over the woman.
Mungu alimuumba mwanamume kwanza kabla mwanamke.
Amen.
Alimweka awe na mamlaka juu yake.
But it says here in 1 Timothy, second chapter, verse 14, and Adam was not deceived, but the woman being deceived by the devil, by the serpent, was in the transgression. Transgression, hallelujah, being in the sin.
Yani, yes. Yani mstari wa 14 anasema wala Adamu hakudanganywa ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Ndio hiyo
Praise God, hallelujah.
uovu, kukosa.
Verse 14. So this is what the Lord God is going to do concerning the situation.
Hapo ndio Mungu anachofanya kuhusu hii swala.
Verse 14, and the Lord God said unto the serpent, because thou hast done this, hallelujah, thou art cursed above all cattle and above every beast of the field. Upon thy belly shalt thou go, and dust shalt thou eat all the days of your life. This is the punishment of the serpent. Read that, please.
Hii ndio adhabu ya nyoka. Mstari wa 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zote za maisha yako.
And I will put enmity between you, between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Amen. Read that, please.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
You're going to be at constant odds with humanity, and humanity being constant odds with him bruising his head and him constantly snapping at his feet.
Yaani hii ni uadui kati ya nyoka na mwanadamu. Muda wote nyoka anatafuta kutung'ata miguu yetu au kung'ata popote pale, na sisi tunatafuta kumuua yeye.
Verse 16, now the punishment of woman, Eve, hallelujah.
16 ni adhabu ya Hawa mwanamke.
And what they did in the garden, it affected all humanity
Walichofanya kwenye bustani ya Eden kimeathiri ulimwengu duniani, wanadamu wote,
and God's fellowship with them.
na ushirikiano wa ushirika kati ya mwanadamu na Mungu.
Because they had sinned in the garden, they defied God by not being obedient. Then God had to separate himself from that sin
Kwa sababu walitenda dhambi, Mungu ilibidi ajitenganishe nao na ile dhambi, kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
because God is holy. Amen.
Amen.
And also because of their disobedience, there was punishment.
Na kwa sababu ya kutokutii kwao ilibidi wapewe adhabu.
Genesis 3:16, unto the woman he said, I will greatly multiply your sorrow and your conception, and in sorrow thou shalt bring forth children, and desire shall be to thy husband, and he shall rule over you.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
God said it.
Mungu alisema, Mungu alitenda.
God did it. Amen. Do you see the scripture where he said, where God said that he will bring sorrow to a woman when she give birth to a child, and that she will cleave to her husband, and that, hallelujah, that that man will have rule over her?
Unaona hapa ambapo Mungu alisema adhabu ya mwanamke kuzaa kwa uchungu na kwamba mwanamume atamtawala mwanamke.
Who did it?
Nani aliyefanya hivyo?
God did it.
Mungu ndio aliyefanya hivyo.
Amen. This ain't no civil rights. You know, anytime you talk about a man over a woman and so forth, we got to go ahead, we got to have a civil rights meeting.
Yaani sio ukandamizaji wa wanawake.
No.
Kwamba tufanye mkutano wa ukiukaji wa haki za wanadamu.
We got to be obedient. If we're going to be Christians, we're going to be followers of Christ, we're going to be disciples of Christ, we're going to be soldiers for the Lord. We got to be real.
Kama sisi ni wafuasi wa Kristo, tunaamini neno, inabidi tuwe wazi, tuwe wa kweli.
And he shall have rule over thee.
Naye atakutawala.
Amen.
Amen.
Praise God. 17. And Adam said, hallelujah, and unto Adam.
17.
Okay, this is Adam's punishment. This is man's punishment.
17 ni adhabu ya mwanaume sasa, Adamu.
Amen. He said, because thou hast hearkened, because you listened to the voice of your wife,
Yaani kwa sababu amesikiliza sauti ya mke wake, ukala matunda ya mti
and have eaten of the tree, and which I command you not to eat,
ambao nilikuagiza nikisema usiale.
cursed is the ground for thy sake.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
And sorrow shall thou eat of it all the days of your life.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Thorns and also of briars shall it bring forth, and thou shalt eat the herbs of the field.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
And in the sweat of your face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground. For out of it, hallelujah, was thou taken. From dust thou art, and unto dust shalt thou return.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Adam's punishment was the fact that he listened to Eve and he did eat, he disobeyed God.
Adhabu ya Adamu kwa sababu alisikiliza mke wake na akakosa kumtii Mungu.
Where everything was easy for him to obtain in the garden, to eat, to have dominion over, it now became hard just to put a meal together.
Wakati ilikuwa rahisi sana kwake kabla ya hapo kupata chakula na nini, sasa ikawa sasa ni ngumu kupata chakula.
God said he cursed the ground to where he cursed it to the point that not that it will not yield its fruit, but you're going to have to work, till that ground and make something grow with to get a piece of bread.
Ndipo hapo sasa Mungu akafanya, sio kwamba vitu visiote kwenye ardhi, bali lazima ufanye kazi ili vitu vyote uweze kula.
Amen.
Amen.
And hallelujah. And thou shalt not, hallelujah. And God said, when it comes down to the sweat of your brow, hallelujah, and eating in sorrow and so forth, all the days of your life, you're going to, and that's what we do. We work hard.
Ndicho tunachofanya, tunafanya kazi sana
This affects us today.
mpaka leo.
What happened and what God said concerning the woman
Kila Mungu alichosema kuhusu mwanamke katika kuzaa watoto, akushika kupata watoto, inaendelea mpaka leo.
and childbirth and conception. Don't it go on today? Huh?
Amen.
Amen. And then when those labor pains and so forth, and then having them wanting to cleave to their husband, and the things that a woman experiencing giving birth to a child,
Mateso anayopitia mwanamke kuzaa mtoto
it goes all the way back to Adam and Eve, the garden, huh?
inaenda mpaka Adamu na Hawa bustanini,
And how we work and how we have various adversities and things that we go through and a hardship just to get through the day, a day's work because of different type of spirits you encounter, and if those that are farming and so forth, or whatever the occupation may be, from the sweat of your brow, just trying to get a paycheck, trying to put something together. Amen.
kutoka jasho, yani kuishi maisha ya kila siku, lakini mpaka upambane kweli.
It goes all the way back to the garden.
Inaanzia kwenye bustani ya Eden.
God said it.
Mungu alisema, Mungu alifanya hivyo, alitenda ikawa hivyo.
God did it. Amen. And because of it, we're suffering.
Na kwa sababu hiyo
But God made a way, hallelujah, through salvation
Mungu ametengeneza njia, lakini kwa kupitia wokovu kupunguza maumivu.
to ease the pain. Hallelujah.
Haleluya.
To take away the sin.
Kuondoa ile dhambi.
Praise the Lord.
Amen.
Verse, we talk about thorns and thistles and so forth, and hallelujah, how they will return. But God said, from the dust I made you.
Na Mungu akasema, nilikuumba kutokana na mavumbini,
From the dust and dirt you came, and hallelujah, and unto the dust you shall return.
nawe mavumbini utarudi.
Amen.
Amen.
There was a time when men lived almost 1,000 years.
Kuna wakati wanadamu walikuwa wanaishi mpaka miaka hata 1000.
But because when sin came into the camp,
Kwa sababu dhambi ilivyoingia kambini,
amen, when men did so many wicked and vile things that their sins were actually coming up to heaven, God was angry.
yani dhambi zao zilikuwa zikienda mbinguni, Mungu ilibidi alikasirika sana.
And that's when God decided to start wipe the slate clean and start all over with the flood and Noah.
Ndicho kupitia kwenye mafuriko ya wakati wa Nuhu, Mungu aliamua kuanza upya kizazi cha wanadamu.
Amen. Where men used to live over 900 years, but God said no more. Because of sin, he limited their days to 120.
Unaona, wakati watu walikuwa wanaishi miaka mingi sana, akasema miaka 120 tu mwisho.
And now because of sin in the world, the Bible says that three score, which is 60 years, is good. But if you can live beyond four score, it's better.
Yaani unaona, yani Biblia inasema ukiweza kufika miaka zaidi ya 80 ni baraka.
So many people are dying young, you know.
Wengi wanakufa vijana bado wadogo,
And it's not all because of sin,
sio kwa sababu tu ya dhambi,
but God had given a recipe to long life.
bali Mungu ametengeneza njia ya maisha marefu.
Keep your mouth from speaking evil and from speaking God.
Epusha kinywa chako kusema mabaya, maovu.
To trust in the Lord and do good.
Muamini Mungu na kutenda mema.
Amen.
Amen.
And to honor your mother and father, that your days be long upon the earth.
Kumtii mama yako na baba yako ili siku zako ziwe nyingi hapa duniani, kwa maana ni vyema.
For it is right, God said. Amen.
Amen.
So there's some keys of staying alive, being alive and staying alive, staying before God, trusting God, doing hallelujah, living holy. It's a good thing.
Ni kitu chema kumwamini Mungu na kuishi kwa utakatifu, ni kitu chema, kitu cha faida.
Being a Christian is not a curse. It's a good thing.
Kuwa Mkristu hasa uliyeokoka ni neema, sio kitu kibaya.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
So God gave punishment to Adam, to Eve, and to the serpent.
Kwa hiyo akatoa adhabu Mungu kwa mwanamke Hawa, Adamu na kwa nyoka.
Praise God. Hallelujah. And Adam called his wife Eve because she was the mother of all living things.
Hallelujah.
Just saying, translate that Adam had named Eve as the mother of all living things.
Ndio naona Adamu akamuita mwanamke wake kwamba mama yao wote walio hai, Hawa.
Verse 21, unto Adam also and his wife did the Lord make coats and skins and clothes for them. God had made clothes for Adam and Eve.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
22, and the Lord said, behold, the man has become as one of us, to know good and evil. And now, lest he put his hand and take also of the tree of life and eat and live forever. And therefore God has sent him forth from the Garden of Eden to till the ground from whence he was taken. So he drove out the man. He drove him out of the Garden of Eden. Hallelujah.
Hallelujah.
He placed him at the east of the Garden of Eden, cherubims, and a flaming sword which turned every way to keep the way of, hallelujah, to keep the way of the tree of life. Amen. Read those verses, please.
22 nitaanza. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala, akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo kwa hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
So when Adam and Eve had eaten of the tree of knowledge, the Lord said they know good and evil, and we have to drive them out for they eat the tree of life and be in sin forever.
Yaani akaanza kusema huyu bora tumtoe kwenye hii bustani, sije akala matunda ya uzima.
So he drove him out of the garden, and he protected with an angel, a cherubim, with a flaming sword to protect the tree of life.
Yaani akabidi aweke yule malaika mwenye upanga kulinda bustani ile.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
You know what I just realized?
Mm-hmm.
The tree of life and living forever. Jesus is, he said, I am the tree and you are the branches. He is life.
I am the vine, and ye are the branch.
And he's the vine and we are the branches. And if we receive him, that's how we get to live forever in heaven. If we receive him and obey him, though, we get to live forever with him.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Just realize that. Yaani nimetafakari kwamba Yesu tumeambiwa yeye ndio mti. Yaani yeye ndio uzima. Tukimpokea tunapata uzima wa milele. Tukimpokea na kumtii, na sisi ni matawi. Yeye ndio mzabibu, na sisi ni matawi.
Mm-hmm. Yeah, I am the vine and ye are the branches. And I believe the scripture said any branch that don't bring forth good fruit will be hemmed down and cast into the fire.
Kila tawi lisilozaa matunda, lisilozaa matunda litachomwa.
God, we have these bodies,
Inabidi tuzae matunda ya kuleta watu kwa Kristo.
but the body isn't any good if it don't have blood flowing through it.
Kazi njema za Kristo, za Mungu. Unaona kama miili, viungo vyetu havina damu inazunguka.
The blood is like oil is to a car engine. Blood is to your body is life. The blood represents life.
Yaani damu kwenye viungo vyako vinawakilisha uhai. Ni sawasawa gari isiyokuwa sana mafuta.
Yes, praise God. And men's, here it is where we, if we don't, God said, if you love me, keep my commandment.
Mungu alishasema tukimtii tutunze amri zake. Hallelujah.
You know, a man's wickedness Amen.
Yes.
A man's wickedness, Noah find grace in God's sight. That'll be the next part 6 of our lesson.
Kwa hiyo sehemu ya 6 tutaingia, inasema yani uovu wa mwanadamu na Nuhu alipata neema kutoka kwa Mungu.
God did it. Amen. Amen.
Amina. Bwana Yesu abariki. Tutaonana sehemu inayofuata ya 6. Asante.